Mwezi wa 8 ndio watu wanatoagwa makafara ndani ya Kenya, na mwezi wa 8 ndio ajali zote zinafanyikaga. Sasa hii mwezi wa 8, uchaguzi wa tarehe 8 mwezi wa 8, mimi nimeihofia kwa njia hii. William Samoei Arap Ruto juzi ametoka mahali panaitwa Amerikani, na sasa angalia maajabu, nikuhesabie mambo ya vituko na sarakasi. Sasa nitakuhesabia moja kwa nyingine. Kama uko na kalamu na karatasi uandike, ili ujue tarehe 8 mwezi wa 8 ni mauano tuko naye, hatari kwa usalama. Muombe Mungu aliyewaumba. William Samoei Arap Ruto, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, hivi juzi ametoka mjini Amerikani, na alipokuwa Amerika alienda akapata jamaa anaitagwa Peter H. Gilmore. Google kwa simu yako, Google kwa simu yako, Peter H. Gilmore. Huyo ndio mkubwa wa mashetani duniani, mkubwa wa mashetani dunia mzima. Anaitagwa, si Google kwa simu yako, anaitagwa, ni kweli, so Google kwa simu yako. Mimi na kwa Peter H. Gilmore, andika kwa simu yako. Na Ruto juzi ameenda wakakutana na huo jamaa Peter H. Gilmore huko Amerika. Umewahi kujiuliza ni kwa sababu gani Uhuru asalimiagi Ruto na mkono? Umewahi jiuliza? Uhuru, unaonaga Uhuru akisalimia Ruto na mkono? Mbona Uhuru asalimiagi Ruto na mkono na hawa wengine anawasalimiaga na mkono? Integrity ya Kenya iliambia Uhuru Kenyatta venye Ruto amefika Amerika akakutana na huyu mkubwa wa mashetani, asiwahi guza mkono yake, na siku utaguza mkono yake utakufa siku hiyo. Ndio unaonaga Uhuru anafanyaga Ruto. Aliambiwa atatolewa kafara. Huyo jamaa walikuwa na Ruto huko Amerika. Andika Peter H Gilmore Gilmore, mkubwa wa mashetani duniani, walikuwa na Ruto. Msichana wa Ruto wa kwanza wake wa kike anaitagwa June Ruto. June Ruto, huyu msichana wa Ruto anakuwaga ambassador mahali kunaitwa Poland. Poland. Huyu msichana wa Ruto ameolewa na tajiri mkubwa sana anaitagwa Enugu. Enugu mu Nigeria, kwa Kikuyu ni Enugu, Enugu. Enugu mu Nigeria ndiye mchawi mkubwa yule anaogopewa Nigeria kwote kwa uchawi hatari. Huyo ndiye anaogopewa kwa uchawi hatari. Na huyo ndiye alienda akaambia Ruto, akampatia pesa. Alipompea pesa akawaambia awapee hawa mabishopu wa Kenya. Mabishopu wote walipewa pesa hizi na Ruto, hakuna hata moja ako hai. Hesabu mabishopu 6 wenye wamekufa na hizo pesa walipewa na Ruto alipotoka Nigeria. Wa kwanza Godfrey Megue, Bishop Godfrey Megue wa hapa Kayole. Ulimsikia mzee? Usikasirike, unakasirika ukweli. Bishop wa pili, Bishop Shem Shamara, pia naye akatolewa kafara. Bishop Simon Wanjohi Wahinya pia naye ako kwa kaburi. Bishop Joseph Ng'ang'a ako kwa kaburi. Bishop Mase Washiama ako kwa kaburi. Bishop Lisilia Sylvester Njiru ako kwa kaburi. Jiulize ni kwa nini. Kama wewe ni mtu uko na akili, jiulize ni kwa nini hao mabishopu wote wamesalimia Ruto, wote wakakufa. Uhuru akaepuka, akajua ataenda, kaabua kaa kando. Kuna habari nikustue, nimekuambia uandike hii maneno mahali. Mimi nakwambia mimi ndio Pastor John, na mimi ndio natoaga ile mambo imefichwa sirini, ile hamuwezi kuambiwa na watu, mimi ndio nawaambiaga. Haya, twende. Wafanyakazi ambaye wamekuwa wakifanya kazi kwa Ruto. Wa kwanza ni David To. David To alikuwa officer katika ofisi ya Deputy President. Huyo naye alitolewa kafara, alikufa. Sergeant Kipyegon Kenei. Yeah? Sergeant Kipyegon Kenei alipatikana amepigwa risasi. Imara daima. Captain Mogoha, deputy pilot. Pilot wa ndege mwenye anabebaga Ruto alianguka na huku chini hiyo ndege. Pilot ako kwa kaburi. 13. Staniel Mabora, motorguard, ule jamaa anaendaga na ile gari yake, ile motorbike.
Alifanya ajali Muthaiga. Jane Muthoki Muthama, mtoto wa Muthama, akati Muthama aliete ujinga ABCD. Amini usiamini, Muthama hakuamini. Mtoto wake alikuwa mchangamufu sana hapa Lang'ata. MP David Sankuri, mtoto wake yu Sankuri, juzi atimesemekana ati amejipiga risasi kwa nyumba. Mbona msikubali ukweli? Na mimi naambiaga nyinyi ukweli. Mbona msikubali ukweli? James Gachagua huyu alishika James Gachagua huyu wa Nyeri, ndugu yake alizikwa Saturday. Chris Mboro Kenyatta Ivory from South Sudan, pia naye alikufa. Tuongee tu ukweli. Anton Kariuki alikuwa anafanya kwa ofisi ya Deputy President. Hakuna mtu wowote amekuwa akipitia kwa ofisi ya Deputy President anapona. Wote wameshirikiana na Deputy President, haki ya Mungu wanakufa. Saa hii ma MCA wenye wamechaguliwa wasimame na Deputy President wamekufa watatu, hata mmoja hajazikwa wa Elgeyo Marakwet. Na hao na kuhesabia ni hawa wakubwa, na je hawa wa huku chini? Mimi nimekuuliza, mbona kila mtu mwenye wanahusikana na Deputy President anakufa? Mbona mtu wote wakikutana anakufa? Na ndio nikawapea siri leo, mbona Ruto hasalimiagi Uhuru na mkono? Uhuru aliambiwa na intelligence ya Kenya, usiwahi salimia Ruto na mkono tena, na siku utamsalimia hivi, hiyo ndiyo siku mambo yako itaisha. Uhuru akaambiwa hivyo, anasalimiaga Ruto na mkono hivi. Aliambiwa usiwahi jaribu. Na nimekuhesabia wale watu wote Ruto amepea pesa, wote wako kwa makaburi. Mabishop ni 7, wafanyakazi ni 19, mpaka ndege, na tunaingia mwezi wa 8. Na ndio nasikia Ruto anapiga kifua anasema hii uchaguzi liwe liwaro atapita naye. Ameambiwa na huo babu yake. Si umesikia babu yake ndio mchawi ule hatari kabisa Nigeria. Si muandike ndugu.